Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tusa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua. Mada watu watakaokuja baada ya kufariki mtume watampenda sana kuliko wote. Mada watu watakaokuja baada ya kufariki mtume watampenda sana kuliko wote. Mtume amesema kweli, zama hii watu wanampenda mtume sana kuliko wale waliokuwa wanaishi na mtume. Watu wanahudhuria shughuli za maulid, watu wanafanya shughuli za maulid, wanatoa mali zao kwa ajili asifiwe mtume na kwa ajili aswaliwe mtume. Hii inaonyesha kwamba zama hizi watu wanampenda mtume sana kuliko wale waliokuwa wanaishi na mtume, walikuwa wanamuona mtume na wanaona miujiza yake kwa wazi wazi, wanaona miujiza yake. Hawa watu waliokuja baada ya kufariki mtume hawajamuona mtume, lakini wanampenda mtume sana kuliko wale aliokuwa mtume anaishi nao katika uhai wake. Dalili ya maneno haya nini? Mtume mwenyewe amewasifu kwa hadithi yake sahihi, amewasifu watu watakaokuja baada ya kuondoka kwake duniani kwamba watampenda sana, hawatomuona lakini watampenda sana kuliko watu ambao, umati ambao waliokuwa pamoja na mtume katika uhai wa mtume. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema Abu Huraira. Na Abu Huraira ni mwanafunzi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amepokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Hadha al-hadith akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Kitab al-Janna. Hii hadithi ni sahihi, ameitoa Imam Muslim katika kitabu chake sahihi, ameitoa katika kitabu kinachozungumzia mambo ya pepo, mambo ya peponi. Ameitoa katika kitabu kinachozungumzia mambo ya peponi. Mtume katika hadithi hii anasema min ashaddi ummati li hubban, anasema watu miongoni mwa umati wangu watakaonipenda sana, watakaonipenda sana kuliko wote Nasun yakununa ba'di, ni watu watakaokuja baada ya kuondoka kwangu duniani. Unaona, watu watakaokuja baada ya kufariki kwangu duniani watanipenda sana, hawatoniona mimi, nitakuwa nimefariki dunia, lakini watanipenda sana kuliko watu tunaoishi nao katika uhai wangu. Unaona Mtume anavyotusifu, anatusifu sisi. Leo watu wako tayari wahudhurie katika shughuli za maulidi, shughuli za kusifiwa Mtume, shughuli za kuswaliwa Mtume, shughuli ambazo linasemwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba waumini wa umati huu, waumini waliokuja baada ya kufariki Mtume, wanampenda Mtume sana kuliko wale kuliko maswahaba. Hadithi hii inatujulisha kwamba wanampenda Mtume sana kuliko hata maswahaba. Anasema yawaddu ahaduhum law raani biahlihi wa mali, atatamani mmoja wao anione mimi Mtume kwa kutoa watu wake na mali yake. Kwa maana hii sehemu ya mwisho ya hadithi, kwa jinsi watu wanavyompenda Mtume sana, kama ingekuwa mtu akitoa watu wake au akitoa mali yake anamuona Mtume live, waumini wa zama hii kwa jinsi wanavyompenda Mtume sana, wako tayari kutoa mali yao kwa ajili wamuone Mtume live. Lakini Mtume amefariki dunia, hawawezi kumuona. Hii sehemu ya mwisho ya hadithi ni kuonyesha, inaonyesha jinsi yani waumini watakaokuja wa zama hii wanavyompenda Mtume sana. Yani wanampenda Mtume sana, hata kama wataambiwa watoe mali yao ili wamuone Mtume live. Ingelikuwa inawezekana Mtume, yani kama Mtume ukitoa mali yoyote umuone Mtume, yani Mtume afufuliwe kaburini umuone live. Muumini wa zama hii kwa jinsi anavyompenda Mtume yuko tayari atoe pesa yake ili amuone Mtume live, kwa jinsi wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waumini wa umati, yani sisi tunasifiwa katika hii hadithi kwamba tunampenda Mtume sana, yani hata kama, yani kama Mtume angelikuwa anaonekana live kwa kutoa watu wako au kwa kutoa mali yako, uko tayari, wako tayari waumini wa zama hizi watoe watu wao na watoe mali zao kwa ajili wamuone Mtume live, lakini Mtume haonekani kwa sababu amefariki dunia. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabbahu. Mtume anasema mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Sisi tunampenda Mtume sana, tunahudhuria katika shughuli za maulidi, tunamsifu Mtume, tunamswalia Mtume. Basi Mtume anasema mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda, yani tutakuwa na Mtume peponi. Anayempenda Mtume basi atakuwa na Mtume katika pepo ya Firdaus. Mtume yeye anakuwa katika pepo ya Firdaus. Kwa hivyo mahaba, unapompenda Mtume sana, basi ujue kama kwamba wewe inshallah Mwenyezi Mungu amekupa kitu kizuri sana. Na Mtume ametuambia tuwafundishe watoto wetu wampende Mtume sana. Inatakiwa umpende Mtume sana kuliko unavyopenda watu wote, kuliko unavyopenda watu wote. Umpende Mtume sana. Ukimpenda Mtume sana, basi hayo mahaba tu ya kumpenda Mtume sana ni kwamba utakuwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe umekuwa na mahaba ya Mtume.
Ni kwamba Mungu amekupa kitu kizuri sana kuliko vitu vyote, yani kumpenda mtume. Basi kwa maana wewe utakuwa pamoja na mtume katika ile pepo nzuri kuliko pepo zote. Mtume kwa kauli yake, hadithi sahihi, amesema almar'u ma'a man ahabbahu, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Kwa maana sisi tunampenda mtume, tutakuwa na mtume pamoja naye katika pepo ya Firdaus. Ni pepo ya Firdaus ni nzuri kuliko pepo zote. Kwa hivyo insha Allahu taala mahaba yetu haya tuyadumishe kwa kuhudhuria katika shughuli za maulidi, kwa kuandaa shughuli za maulidi. Andaa na pesa zako. Pesa zako unapoandaa shughuli ya maulidi, sio kwamba umepoteza tu, yani umepoteza pesa yako bure, bali pesa yako hapo wewe ulioandaa shughuli ya maulidi, ujue pesa yako umeshaiweka kwenye akaunti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pesa yako hiyo utaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ndio uliosababisha watu wakusanyike ili wamswalie mtume. Wewe ndio umesababisha watu wakusanyike ili wamsifu mtume. Wewe ndio uliosababisha watu wakusanyike wasikilize mawaidha, wasikilize mawaidha mbalimbali, wawasikilize mashekhe mbalimbali, eh? Kwa hivyo tudumu katika kuandaa haya hizi shughuli za maulidi inshallah. Kwa hivyo kwa maneno haya machache ambayo tumeongea, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.